Ninatambua uwezo wenu. Chama chetu kinaendeshwa na watu wanaojua KK ngapi? Tatu. Kwa hiyo vyovyote vile utakavyosema watakuwa wamekuelewa. Watu hao wanajua kusoma, watu hao wanajua kuandika, watu hao wanajua kuhesabu. Jipongezeni sana. Kipindi kilichopita mlitupa wajumbe wa kamati ya utendaji, tumefanya nao kazi kwa kipindi cha miaka 3. Kwa ukweli wa Mwenyezi Mungu wametupa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo tunategemea kikao hiki cha leo kitatupa wajumbe wengine makini kuendeleza walipofikia hawa ili kuendeleza chama chetu. Niseme sasa machache. Kwa wale kula zisipotosha, sisi chama cha walimu ni chama cha makomredi. Tunasema kula kutosha, hatufanyi ushindani kwamba kula ameshindwa kula. Hapana, kula hazikufanya nini? Hazikutosha. Zisipotosha kuna wakati wake zitafanya nini? Zitatosha. Kwa hiyo basi, baada ya uchaguzi tunavunja makambi yote, tunatembea na chama chetu, chama cha nini? Cha walimu. Hata wale wenye mikutano hawataweza. Waliwahi kufanya vikao vya hivi kwa uwazi huu? Sisi tunatambua kanuni zetu na taratibu zetu. Nimesikiliza sana mapendekezo yenu. Bahati nzuri mtakaowachagua watawachagua nikiwemo na mimi kipindi kikifika. Kwa hiyo mapendekezo yenu yote mlioyasema tumeyachukua na tutayafanyia kazi, likiwemo lile mlilolisema la makato makubwa. Kwa hiyo kama chama tuna utaratibu wetu, tutaendelea katika mabadiliko ya katiba, tutaingiza kwenye vikao vyetu. Mimi na viongozi wenzangu wa mkoa wote tunaingia kwenye baraza la taifa. Baada ya kusema hayo, leo sio siku ya hotuba. Leo ni siku ya kufanya mambo. Leo ni siku ya kufanya maamuzi. Na wenye kufanya maamuzi ni nyinyi, wenye kichinjio. Hongereni sana. Ninajua baadaye mtafanya maamuzi yaliyo mema.
Wakati mwingine ushabiki kwenye chaguzi unakuwepo, lakini uchaguzi ukishamalizika utakuta sisi hawa wajumbe tunasema ndio tulimchagua tu bwana, lakini hatoshi. Sasa mwenyekiti wangu hapa mkoa amesema ninyi ndio mna kichinjio huko. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba mkatumie kura yenu ilivyo vizuri, ili tuhakikishe kwamba tunaendeleza chama hiki kwa uzuri. Na mimi sina wasiwasi na walimu. Simeona waliosimama Msimba Ng'ombe, mzee wangu pale Nuru. Hawa watu baada ya kuwa wamestaafu wamerudi tunao huko mitaani na ni viongozi kwenye chama. Na mimi nilikuwa mtumishi wa serikali, nimestaafu sasa ni mwenyekiti wa chama wa wilaya. Lakini najua kwa kazi za walimu, hata wenye viti hao, mmoja wapo mzee wangu kule, hata zinapokuja watu wamejitokeza, hatuna wasiwasi. Tunajua ni mtu makini, anafanya yale ambayo yanapasa, sambamba na hilo na Msimba Ng'ombe. Kwa hiyo mimi nawajua walimu, ninyi ni watu makini kweli. Katibu hapa amesema mimi kule na watu wengine hawajui kusoma na kuandika, lakini ninyi K3 zote mmebeba. Sasa basi mtumie hizo K3 vizuri kabisa, ili mwisho wa siku tuone chama hiki cha walimu katika uongozi wenu ukiendelea vizuri. Kwa hiyo mimi niwatakie tu uchaguzi mwema, na Mungu mwenyewe aende akausimamie kuhakikisha kwamba uchaguzi uende vizuri. Ninajua tunapokwenda kwenye chaguzi, maana chaguzi zenu ni kama zilivyo tu kwangu. Tunapokwenda kwenye chaguzi lazima uwe na watu, lazima uwe na kambi, lazima uwe na kundi. Mtu asikudanganye kwamba unakwenda kutafuta kura huko peke yako, haiwezekani na utashindwa. Lazima uwe na watu, huyo atapita huko kuombea kura, na wewe utapita huko, na wewe utapita huko. Lakini tunapomaliza tusirudi kuendelea kuwa na makundi au kuendelea kuwa na visasi na vinyongo kwamba mimi kwa nini nimeshindwa. Sio kushindwa, ni kwamba kura hazijafanyaje? Hazijatosha. Mwenyekiti wangu amesema utafikiri ni kama alikuwepo. Yaani sio kwamba tunafanya ushindani. Sisi wote ni wa baba mmoja na mama mmoja. Kwa hiyo tujaribu tu kupangana. Kwa hiyo kama kura hazijatosha, unasubiri miaka 5 haiko mbali. Itakuja wakati mwingine riziki nyingine, sio lazima hapo. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba twende tukawe na uchaguzi mzuri wa amani, tutakapomaliza wote tufurahi, alafu tuone chama chetu na umoja wetu ukiendelea Bila kuwa na kasoro yoyote ile. Kidumu chama.